Kuna watu umehangaika, lakini mtoto huyo uliye naye ni siri yako, umempatia kwa mganga wa kienyeji. Unafikiri huyo mtoto anakuaje? Unaona katika huo ugumu, kuna ugumu ambao umeutengeneza wewe mwenyewe. Kuna ugumu ambao umetengeneza, uliingia kwenye mkataba na hiyo kazi, lakini hauwezi kuacha. Una kamkataba. Kuna mwingine anahangaika, yupo kwenye ndoa, lakini ka ex kake kale kanamtesa. Anasema mchungaji, kila nikionana na hili nimekupatia kwa mganga. Lishughulikie kwenye maombi katika jina la Yesu. Angalia binti form 1 ulikuwa na boyfriend, form 6 boyfriend, chuo form boyfriend. Unafikiri ukikutana nao hao inafanyaje? Sasa nakwambia tukumbushiane. Unachomokaje? Unahitaji maombi. Unashangaa tu kila mara ukinena kwa lugha, baada hamna hata cha kusema, una magumu. Unahitaji msaada. Ndio maana Biblia inasema nitatazama mlima. Msaada wangu, anajiuliza Daudi, anasema msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Wewe mama ulioko hapa, wewe kijana ulioko hapa, msaada uko kwa waganga wa kienyeji, msaada uko kwa Bwana, maana yeye ndiye aliyekuumba katika jina la Yesu Kristo. Yeye ndiye ana spare yako kule mbinguni, brother.